Baadhi ya viongozi wa chama cha Chap Chap katika kaunti ya Machakos sasa wanamshutumu kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa kile wanadai kuwa ni kuingilia kati masuala ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Mgombea wa kiti cha useneta kwa tiketi ya chama cha Chap Chap katika uchaguzi mdogo wa Machakos, Mutua Katuku, amekanusha madai ya Kalonzo kwamba chama hicho kinashirikiana na tume ya IEBC kwa nia ya kuvuruga uchaguzi. Chama cha Wiper kinampigia debe aliyekuwa mke wa seneta wa zamani Johnston Muthama, Bi Agnes Kavindu, katika uchaguzi huo mdogo.
Tunajua mlifanya opinion poll, mlienda kila ward mkiuliza wananchi kama kura zingepigwa leo za Senate, nani angepigiwa kura, na mkapata kwamba Senator Katuku ako na zaidi ya 70%, wale wengine wakiwa chini kabisa. Ndiposa mkaanza kusema ati huu chama cha Maendeleo Chap Chap kinajiandaa kuiba kura. Maendeleo Chap Chap sio IEBC. Maendeleo Chap Chap is one of the participants kwa hii uchaguzi.
Nilisikia juzi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na viongozi wa Wiper wakisema ya kwamba Electoral Commission imeandika watu ambao hawataki. Yeye ana ruhusa ya kusema ni nani ataandikwa. Hata mimi, hata chama cha Maendeleo Chap Chap hakina uhuru wa kusema ni nani ataandikwa kama officer clerk wa IEBC. IEBC is an independent institution, na kwa hivyo ikiwa wako na malalamiko yoyote wapeleke huko. Sisi watu wa Maendeleo Chap Chap na mimi kama Mheshimiwa Katuku sijahusika, hata sijui ni nani ameandikwa. Lakini kusema huu andika huyu usiandike huyu, inaonekana yeye alikuwa anataka watu fulani waandike ili wafanye rigging.
Na wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika